Watu 13 raia wa Ethiopia wamekamatwa mkoani Mwanza kwa kosa la kuingia nchini bila vibali. Kukamatwa kwa watu hao kunatokana na taarifa za raia wema na intelijensia, kama anavyoeleza kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ACP Muliro Muliro.
Majira ya saa 5 zilipatikana taarifa ambazo zinahusiana na kuwepo kwa watu ambao walidaiwa ni wahamiaji haramu kutoka kwa asili nchi ya Ethiopia. Kwa hiyo ufuatiliaji ulifanyika na katika eneo la Nyamazobe. Nyamazobe iko katika mtaa wa Nyaburugoya ambayo ni kata ya Nyegezi. Kwa mfumo wa kiutawala wa kipolisi, lakini pia serikali, ni eneo la Nyamagana katika jiji letu la Mwanza. Ufuatiliaji ule ulifanyika na ikabainika kweli walikuwepo watu 13 ambao uchunguzi wa awali wanaonekana ni wahamiaji haramu, na uchunguzi wa awali inaonekana wanatokea nchi ya Ethiopia kupitia kwenye nchi jirani. Sasa vipaumbele vya mkoa wa Mwanza pamoja na vingine ni swala la usalama. Kwa hiyo swala la usalama tunalitilia maanani. Kwa hiyo tukibaini au tukiona taarifa zozote ambazo kwa namna moja au nyingine zinagusa usalama wa taifa letu, hatua za haraka zinachukuliwa. Kwa hiyo kinachoendelea kufanyika ni pamoja na kuangalia hawa watu wamefikaje kwenye eneo ambalo nimelitaja, wamesafiri vipi, nani ni mwenyeji wake, na katika mfumo huo wale ambao wamehusika wote watakamatwa.
Wito umetolewa kwa wananchi wenye mapenzi mema kutoa mapema taarifa ama viashiria vya uhalifu, lakini pia muonekano wa watu wa jamii kama hii ili kusaidia polisi kutekeleza majukumu yake kwa haraka. Namba za kupiga simu na kutoa taarifa muda wote ni 0742820000. Edmond Ruta, Barmedastv.